Ni aje mambo mpenzi mtizamaji, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya. Leo nipo na good news kutoka kwa legend wa mziki wa kizazi kipya. Hapa namzungumzia legendary Professor Jay ambaye amekuwa hospitali kwa muda mrefu sana baada ya kupata maradhi ambayo yamempelekea kukaa hospitali kwa muda mrefu sana, lakini pia vimesikika vitu vingi sana kwa sababu ya maradhi ambayo yamempata. Lakini Mwenyezi Mungu ni mtukufu na amefanya njia. Finally, kwa mara ya kwanza amekuwa huru na ameruhusiwa siku ya jana kutoka hospitali. Ni wengi walisikitika sana waliposikia hali ya afya ya kwake legend wa Bongo Flava Joseph Haule ama Professor Jay aliyelazwa hospitalini kwa muda wa siku 127 ambayo ni takribani miezi 4 hivi na siku kadhaa. So unaweza ukaona kwa kiasi gani amekaa hospitali muda mrefu sana. Haikuwa nzuri kiasi cha kushindwa hata kuongea, hali yake haikuwa nzuri, alishindwa mpaka kuongea na ikawatia watu wengi wasiwasi sana. Sasa baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, familia imethibitisha kwamba mpaka hivi tunavyoongea ameimarika sana Professor Jay na anaongea vizuri tu, lakini pia familia haitaki kumfanya azungumze sana kwa sababu wanaona amechoka baada ya kukaa kwa hospitali muda mrefu sana, so wanampa time aweze kurefresh, alafu baadaye atafunguka experience na kila kitu ambacho amekipitia kwa muda wote huu wa miezi 4 na siku kadhaa. Hili ni jambo zuri sana especially kwa sababu tayari vilikuwa vinasikika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Professor Jay na vitu kama hizo. Of course, mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa kwake Professor Jay akifahamika kama Black Rhino ambaye ni mdogo wake Professor Jay, lakini pia ni msemaji wa familia ya Professor Jay na ni mdogo wake kabisa wa damu, lakini pia mtu ambaye anaizungumzia anatoa kauli mara nyingi kuhusiana na familia ya Professor Jay. Amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamefunguka zaidi kuhusiana na hali ya Professor Jay, na ndiye ametoa taarifa kwamba saizi yuko fresh na ameachiwa huru, ameruhusiwa kutoka hospitali na amerejea nyumbani, lakini pia amepewa time aweze kukaa sawa ili baadaye mambo yawe mambo. Lakini ukiacha hivyo, pia amefunguka kuhusiana na tuzo ambayo aliipata Professor Jay siku kadhaa zilizopita baada ya tasnia ya muziki Tanzania kumtambua Professor Jay kama moja ya watu ambao wameutransform muziki kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Of course, mdogo wake Black Rhino alipokea ile tuzo kwa niaba ya Professor Jay na akampelekea hospitali ile tuzo, na anasema baada ya kuiona hiyo tuzo alifurahi sana, akaikumbatia na kuibusu. So familia kama familia inahisi ile tuzo ni moja ya sababu ambazo zilimpa nguvu Professor Jay, na leo ameweza kuwa sawa na hatimaye kuruhusiwa kurudi nyumbani. Kweli kwa Mungu hakushindikani kitu, kwa sababu tayari kwenye mitandao ya kijamii vilikuwa vinasemwa vitu vingi sana, vilikuwa vinasikika vitu vingi sana, lakini saizi kila kitu kipo shwari, na hilo ndo jambo la kumshukuru Mungu. So kikubwa tuendelee kumwombea aendelee kurecover zaidi na zaidi na hatimaye aweze kurejea kwenye game, kwa sababu mziki umemisi, mashabiki wamemisi na wanatamani sana kusikia radha mpya kutoka kwake Professor Jay ambaye kwa muda mrefu hajaweza kuachia song yoyote ile, na mashabiki tayari walimisi sana uwepo wake kwenye mziki, sauti yake kwenye mziki na vitu vingi ambavyo ameifanyia industry ya mziki Tanzania, na ndio maana pia akapata tuzo ambayo aliipata, japo hakuweza kwenda kuipokea personally kwa sababu alikuwa ameradhwa na hali yake haikuwa nzuri kabisa, so wanafamilia wakaipokea kwa niaba yake na imemfariji sana. According to wanafamilia, Wanasema imemfariji sana na imemtia nguvu na kumfanya atamani kurudi tena kwenye game ya mziki na kufanya maajabu mengine sana. So time heals everything, tunaamini atakuwa sawa kabisa na atarejea tena kwenye kazi. Na labda tuwapongeze pia wanafamilia kwa sababu wamekuwa naye bega kwa bega kwa kipindi chote hiki, na tuombe tu Mungu aendelee kuwatia nguvu na waendelee, yeye pia aendelee kurecover zaidi na zaidi, na hatimaye aweze kufanya maajabu mengine kwenye industry ya mziki, maana watu wengi sana wamemisi kusikia sauti yake legend kwenye game ya mziki. Mpenzi mtizamaji, una lipi la kufunguka kuhusiana na kila kitu ambacho kimemtokea Professor Jay kwa wanafamilia? Wape neno lolote lile la kuwatia moyo kwa kipindi ambacho walikipitia kigumu na mpaka hapa ambapo wamefika. Of course ni jitihada zilihitajika, kwa hiyo kuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu wamepambana haswa, na especially kwa sababu unajua unapokuwa star kunakuwa na vitu vingi ambavyo vinasikika vya kuvunja moyo, vilikuwa vinasikika vingi sana, na kwa mtu asiyekuwa na roho ya uvumilivu unaweza ukakata tamaa kabisa na kuona kabisa huwezi tena, lakini kwao ilikuwa tofauti. Waliendelea kupambana ili kuhakikisha hawamwangushi, hawamvunji moyo mgonjwa, na Mungu ni mwema, hali shwari na mambo yatakwenda kuwa vyema as soon as possible. Sikuwa na mengi zaidi ya hayo machache ambayo yamenisogeza kwako mpenzi mtazamaji. Naomba tu nitumie fursa hii kukusihi na kukukumbusha wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia hapa kila mara, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kwa hakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini mno, japokuwa kwa muda huu mie sidhani kama kuna lolote lile ambalo naweza kushare na wewe zaidi ya kukwambia tu kwa heri.